Swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwanza nipende kusema kwamba serikali imepotosha bunge lako tukufu kwa kusema uongo ambao haukubaliki. Je, waziri anajua kwamba TAMISEMI chini ya Waziri Jafo waliunda kamati ya uchunguzi fraud mwaka 2018 na kamati hii ilitoa mapendekezo kuonyesha jinsi SIDO ilivyoaibia wakulima pamoja na halmashauri ambayo haikufanya kazi yake vizuri Wasame kuwashauri wakulima, na michango ambayo ilitolewa na rais wakati huo Kikwete milioni karibu 300 haikutumika vizuri, na ukaomba hatua madhubuti ichukuliwe na SIDO ilipe hela zile za wakulima. Swali la pili, je, Mheshimiwa Waziri ana habari kwamba kutokana na mitambo ile haikufanya kazi, ndio maana sasa hivi PSSSF imenunua mitambo mipya na inaifunga kwa kuona kwamba mitambo ile iliyofungwa ilikuwa batili? Inakuwaje waziri serikali?
Maswali mawili umeshauliza mheshimiwa. Umeshauliza mawili tayari. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kaboyoka kama ifuatavyo. Kwanza niseme hakuna uongo ambao umesemwa katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pili, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi kwamba SIDO baada ya kuingia mkataba ule na kuweza kufunga mtambo ule, kulikuwa na changamoto mbalimbali na hasa kwenye upande wa ukaushaji katika mchakato ule. Na hivyo baada ya kujadiliana na halmashauri ya Same ikaonekana kwamba wakulima wale walikuwa hawaridhishwi na utendaji wa mtambo ile. Kwa hiyo SIDO ilishirikiana na mradi wa Market Infrastructure Value Addition and Rural Finance MIVAF kuagiza mtambo mpya ambao ulikuwa na gharama ya milioni 29 na SIDO walichangia katika mtambo huo mpya milioni 9 na ukafungwa kama nilivyosema tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2015 na ukaendelea kufanya kazi vizuri. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na hasara au gharama ambazo zilikuwa zimeingiwa na wakulima wale baada ya kuwa mtambo ule haufanyi kazi vizuri, kama nilivyosema, tunaelekeza SIDO sasa waweze kufanya mashauriano na halmashauri ili waone namna gani ya kuwafidia wakulima wale ambao walipoteza mazao yao kipindi kile ambapo mtambo huo ulikuwa haufanyi kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mtambo uliopo sasa hivi unafanya kazi vizuri na yeye atakuwa ni shahidi, na wakulima wale wameridhika na wanaendelea kufanya kazi zao za kuchakata zao la tangawizi.
Asante sana.
Mwongozo wa Spika, Naibu Spika.
Naomba ukae Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mimi ndiye niliyeshirikiana na wananchi wale tukajenga kiwanda hiki, na kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, juzi hapa ndani ya bunge hili nimekiri kwamba kulikuwa na udhaifu kwenye kiwanda kile, na kwa kuwa ndugu zangu, ni bora kufanya jambo bovu kuliko kuto kufanya chochote ndani ya miaka 5. Na sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda kile kisingejengwa pale kikawa na ubovu ule, PSSSF asingekuja kuwekeza na sisi kutatua tatizo lile. Sasa namalizia kwa kusema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala la kiwanda cha tangawizi waachiwe halmashauri ya wilaya Same na mbunge aliyoko madarakani na PSSSF. Asante sana.
Mheshimiwa.